Hawa ni watu wawili tofauti.
These are two different people.
Haya ni magrupu mawili tofauti.
These are two groups different.
Wenye asili ya udongo.
With the nature of the dust,
Sikia, ulipozaliwa
when you're born
na baba na mama, ulizaliwa kibinadamu.
with your father and mother, you are born physically.
Ulitokana na mifumo ya kibinadamu. Halo? Ulitokana na muunganiko wa baba na mama, watu wawili, mwanamke na mwanaume.
You are the outcome of the union of the father and mother, the woman and the man.
Ukawa mwanadamu.
You became a human being.
Ukaibeba asili ya Adamu yule yule wa kwanza.
You carried the nature of the first Adam.
Halo?
Hello?
Hii asili hii inaumwa.
This nature for this nature falls ill.
Hii asili inaugua. Hii asili inaambatana na mambo yote mabaya yaliyo kwenye hii dunia. Hii asili inayabeba hayo na inaambatana nayo.
This nature abides with all things. It carries them and abides with them.
Kwa nini? Kwa sababu ni asili ya kibinadamu, ni asili ya udongo, ni asili ya dunia.
Because it's the nature of the human being. It is the nature of the world.
Lakini kuna grupu lingine la pili.
There's another second group.
Grupu hili limebadilishwa baada ya mtu mmoja aliyetoka mbinguni, sio kwenye udongo kama Adamu wa kwanza.
This group is transformed. After one person from heaven, not from the dust, he came from heaven, he came with another nature.
Yeye alitoka mbinguni akaja na asili nyingine, akawasababisha watu wa asili nyingine kama asili yake yeye, akawapa asili yake yeye, akawabadilisha kutoka kwenye asili ya Adamu wa kwanza wakavaa asili ya Adamu wa pili, wakaepukana na yale yote ambayo yanaambatana na wa udongo.
He caused people of other nature as his nature. He gave them his nature. He transformed them from the first nature of Adam. They were the second nature of the second Adam.
Wanaambatana na Adamu wa kwanza.
They abide with Adam, the first Adam.
Grupu hili wamevuka.
This group have crossed over.
Ukiona yanaendelea ujue wanayataka, wanayapenda, wanayakumbatia, kwa sababu sio lazima.
When you see, they love them, they embrace them, because it is not a must.
Hakuna fimbo, hakuna kuchapana kwamba lazima. No.
There's no stick that's a must, hapana.
Ni swala la hiari, ni swala la kutaka, ni swala la kufahamu kwamba najua na nimetaka kwamba asili yangu mimi ni hii.
It is willingly and knowing. I know and I've wanted.
Full stop.
This is my nature.
Halo. Mgeukie jirani yako. Mwambie tupo hapa lakini sijui umekumbatia asili ipi. Mwambie nina mashaka mashaka na upande ulioukumbatia. Tunajijua hapa hapa, tunajijua. Tayari ukijiangalia tu unaona, afu ila kweli ujue mimi nimekumbatia.
Already, when you look at yourself,
Kwa nini hii asili nimeikumbatia?
why have I embraced this nature?
Kimoyomoyo unasema hivyo. Kimoyomoyo unasema hivyo. Nisikilize. Wanaozaliwa mara ya pili.
Those who are born again,
Okay, nitaeleza. Kulimchanganya sana Nicodemus.
it confused Nicodemus.
Inakuweje?
How is it?
Mtu anaingia tumboni kwa mama yake anazaliwa tena?
A person enters into the belly of the mother and born again?
No. Mara ya kwanza kabisa unapozaliwa, mara ya kwanza kabisa unapozaliwa.
At the first time, the first time when you're born,
Mara ya kwanza, listen to me. Mara ya kwanza kabisa unapozaliwa. Yeah. Mara ya kwanza kabisa ni pale ambapo unapotoka kwa Mungu mwenyewe.
the first time, it is when you're coming from God himself.
Wangapi wananielewa?
How many understand?
Kabla ya kuja kwenye hii dunia kuna mahali ulikuwepo.
Before coming to this world, there's a place you are there.
Ulikuwa wapi?
Where were you?
Ulikuwa kwa Mungu.
You are to God.
Hello?
Hello, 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 hello.
Hello? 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 Roho inatoka kwa Mungu
The Spirit comes from God
kabla ya kuvaa mwili.
before it wears the flesh.
Inapoandaliwa mwili
When it's been prepared, the flesh,
kwenye tumbo la mama. Kumbuka Yesu alisema, kabla sijaja katika dunia mwili uliniandalia tayari.
in the belly of the mother, before I came in this world, you prepared me the flesh already.
Roho inaingia kwenye mwili ambao tayari umeandaliwa.
The Spirit enters into the prepared body.
Hello? Hello?
Hello.
Manake kile kitendo cha kutoka kwa Mungu na kuja kwenye mwili, ukauvaa mwili, ule ni uzao.
The act of coming from God, entering into the flesh and wearing the flesh, that's generation.
Alafu kinachotokea unakuja sasa uzao wa kimwili.
What happens is the physical generation.
Wangapi wananielewa? Ambapo hautoki mwili peke yake.
It is not only the flesh that comes out.
Unatoka mwili, roho na nafsi.
The flesh comes out, the spirit and the soul.
Unaanza kutengenezwa mwili.
The body is prepared first.
Unapotengenezwa mwili ndani ya tumbo la mama, waheshimu sana mama wa mama, salute kwenu.
When it's been prepared in the stomach of the mother,
Unapotengenezwa mwili ndani ya tumbo, Mungu ana release spirit.
When the flesh is created in the body of the mother, God releases the spirit, roho, the spirit, this spirit,
Sema spirit. Roho. Sasa hii roho, huyu ndio mtu kamili. Come on. Sema mtu.
the person, a person.
Sema tena mtu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23.
First Thessalonians chapter 5, verse 23.
Umefika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23? Tumefika. Umefika. Okay, 1 2 3. Soma, soma.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu
Ndio. Ndio. Nafsi, cha kwanza hicho. Cha kwanza hicho, nafsi zenu. Cha pili roho, cha pili hicho.
na roho zenu
Cha tatu miili yenu.
na miili yenu.
Okay? Sasa in English imeanza spirit. Spirit.
Roho,
Then soul.
nafsi, mwili.
Then body. Nilikuwa nataka nikuonyeshe hivyo vitu vitatu kwanza.
I wanted to show you these three things:
Roho, nafsi, mwili.
the spirit, the soul, and the body.
Roho inapokuja inakuja na nafsi kutoka mbinguni.
When the spirit comes, it comes with the soul from heaven.
Asili ya mtu
The nature of a person, it is God himself.
ni Mungu mwenyewe. Adam baada ya kufinyangwa,
Adam, after being clad, God,
Mungu alipuliza pumzi ya uhai puani. Kweli si kweli? Halo? Alifanya, maandiko anasema Adam akawa nafsi, mtu akawa nafsi, akawa nafsi hai. Mara ya kwanza hakuwa nafsi hai.
the first time, he was not the living soul.
Kilichosababisha kuwa nafsi hai ilikuwa ni roho.
What made him to be a living soul?
Sema roho.
It was the spirit.
Pumzi iliyotoka kwa Mungu ilitoka kwa nani?
The breath that came from God.
Kuingia kwa Adam ilitoka kwa nani?
Entering into Adam,
Kuingia kwenye mwili uliotengenezwa ilitoka kwa nani? Manake mama is a soil.
a mother ni udongo.
Hello? Wangapi wanakubaliana na mimi? Adam alianza kutengenezwa kwa udongo. Ulichukuliwa udongo wa ardhi.
Adam began to be created by the soil.
Udongo wa ardhi.
The soil from the land.
Ukafinyangwa, akafinyangwa Adam. Udongo kama huu unaouona. Baada ya kufinyangwa, Mungu akamtoa mtu sasa kutoka ndani yake yeye. Akapuliza roho yake, ikaingia kwenye ule udongo, ule udongo ukawa mtu, akaanza kuvibrate. Hello?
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 Tofauti leo.